Wapendwa taifa la Mungu, habarini za wakati huu? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi ni wakati mwingine tena leo uliompendeza Mungu ambao wanataka tuendelee na mfululizo wa vipindi vyetu vile vinavyoangazia miujiza 7 aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo wakati akiwa duniani. Miujiza 7 aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo wakati akiwa duniani. Nikuulize ndugu yangu, katika maisha yako, katika uhai wako, ulishawahi kufikia mahali ambapo umepata ugonjwa au umepata maumivu ambayo umeshahangaika kila mahali hujaweza kupata matibabu? Umemaliza waganga wote, umemaliza hospitali zote, wamekushauri watu kwa namna walivyoona wao inafaa, lakini umefika mahali umesema bado, bado haijafikia pale ninapopataka. Ushawahi kufika katika hali kama hiyo? Basi leo hii tunakwenda kuangalia nguvu ya imani katika uponyaji wa Mungu. Nguvu ya imani katika uponyaji wa Mungu. Na tutaliangalia hili kwa kutumia mafundisho ya muujiza wa pili aliyofanya Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa uhai wake. Basi kabla tujaangalia hayo mafundisho, hebu tuangalie, tusome neno la Mungu, Mwinjili Yohana sura ya 4 aya ya 46 hadi 54 anatuambia nini juu ya huu muujiza. Ili tutakapoangalia mafundisho, basi mafundisho yanakwenda sambamba kabisa na neno la Mungu linavyosema. Karibu sana tusikilize neno la Mungu. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani alimwambia, Bwana, ushuke, asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu kwamba mtoto wako yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudini kufikia Galilaya. Neno la Bwana. Basi nimesema tusome neno la Mungu linasema nini juu ya muujiza huu wa pili aliofanya Bwana wetu Yesu Kristo, na kuanzia hapa tuweze kuona sasa mafundisho yanayotokana na muujiza huu. Fundisho la kwanza. Fundisho la kwanza linasema kwamba uponyaji wa Yesu ni kwa watu wote. Uponyaji wa Yesu ni kwa watu wote. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba bila kujali wewe una cheo gani, bila kujali wewe una heshima gani katika jamii, bila kujali watu wanakuonaje mahali ulipo, unamhitaji Yesu. Uponyaji wake haubagui, hauchagui. Kila mtu mwenye uhitaji wa uponyaji akimwendea Yesu anatoa uponyaji. Na ndio maana huyu diwani, huyu kiongozi wa serikali, mwenye watumwa kule nyumbani, mwenye wafanyakazi, mwenye maisha yake yaliyosimama kweli kweli, lakini bado alifika mahali alimhitaji Yesu kwa ajili ya kwenda kumponya mtoto wake. Uponyaji wa Yesu ni kwa watu wote, haubagui wala hauchagui. Hilo ni fundisho la kwanza. Kwa hiyo kama ulikaa mahali ukafikiri labda mimi siye, mimi sihusiki, Yesu habagui wala hachagui. Kila anayehitaji uponyaji kutoka kwake anaupata, ili mradi tu awe na imani. Hilo ni fundisho la kwanza. Fundisho la pili, ndugu zangu, imani haitegemei kuona. Imani haitegemei kuona. Tumeona pale yule diwani aliyekwenda kuomba uponyaji alifikiri kwamba Bwana Yesu Kristo angeshuka ili akaone mgonjwa yuko wapi, lakini alimwambia nenda zako, mwanao ameshakuwa hai. Lakini yeye aliondoka, hakuuliza kweli, lakini una uhakika kweli? Kwa sababu katika kama sisi sasa tungeweza, wewe una uhakika mtu hujamuona, una uhakika? Hiyo inatokea mara nyingi. Lakini yeye alinyanyuka akashika njia. Biblia inatuambia alishika njia akaenda zake. Na alipofika alicross check tu kwa kuambia ilikuwa saa ngapi. Walipomwambia muda akasema wewe ni muda ule ule ambao Yesu Kristo alisema mwanao amekwisha kupona. Kwa hiyo tunaambiwa imani haitegemei kuona. Haitegemei kuona. Hata uone, yani wewe hata bila kuona unatakiwa uamini kwamba Yesu anaweza kufanya jambo kubwa. Hiyo ni fundisho la pili. Fundisho la tatu Tunaambiwa kwamba neno la Yesu peke yake lina nguvu kubwa ya uponyaji. Lina nguvu kubwa ya uponyaji. Neno tu lina nguvu kubwa ya uponyaji. Tumeona pale kama nilivyosema kwenye hiyo ya fundisho la pili kwamba alitamani ashuke aende akafanye jambo, lakini Yesu katamka tu akasema amekwisha pona. Kwa lile neno tu amekwisha pona, muda ule ule yule binti kule nyumbani alikuwa amekwisha pona. Kwa hiyo neno la Yesu lina nguvu ya uponyaji. Hata tunaposoma Biblia, tunaposoma neno la Mungu, tusome katika imani, kwa sababu lile neno lina nguvu kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Ukisoma casual casual hivi, yani unaona kama unasoma kama hadithi, nguvu yake we mwenyewe unaidilute, unaipunguza we mwenyewe. Lakini tunaambiwa leo neno la Mungu inayo nguvu kubwa sana. Lakini fundisho la hilo ni fundisho la tatu. Fundisho la nne linasema kwamba uponyaji huleta ushuhuda kwa wengine. Uponyaji huleta ushuhuda kwa wengine. Unajua mara nyingi imani inaanzia pale kwenye shida. Sasa watu wengi wenye shida mbalimbali mpaka waambie unajua hata mimi ilitokea ikawa hivi na ndio maana alinifanyia hivi nikapona. Kwa hiyo na sisi tunapofanyiwa mambo makubwa na Mungu, mambo makubwa na Bwana Yesu Kristo, tusiache kuyatamka, tusiache kuyataja ili kuwaponya wengine, kwa sababu uponyaji unaleta ushuhuda kwa wengine. Tuwasaidie wengine. Tumeona pale kwenye nyumba yule bwana mkubwa pale, yani alipowaambia tu ni saa ile ile ndio Yesu aliyotamka, wote wakaamini, familia ikaamini, hata wale watumwa waliamini juu ya uwepo na nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo uponyaji huleta ushuhuda kwa wengine. Tusiwe wachoyo tunapotendewa makubwa na Mungu, tunapoona kazi kubwa ya Mungu katika maisha yetu, tushuhudie wengine ili na wao wapone, ili na wao wapate miujiza mbalimbali ambayo Mungu anafanya. Nje ya hapo tutakuwa wachoyo na tutabeba huo mzigo wa dhambi ya uchoyo. Lakini fundisho la tano ni kwamba uponyaji wa Mungu ni zaidi ya mwili. Uponyaji wa Mungu ni zaidi ya mwili. Kweli tumemwona huyu mgonjwa amepona, amepona mwili, amepona ugonjwa wake wa kawaida. Lakini tumeona jinsi ambavyo familia yote imepona, imekuwa na imani zaidi, kwa sababu uponyaji ule umefanya imani iweze kuwa kubwa zaidi. Imani ya yule baba, imani ya wanafamilia, imani hata wale watumwa wake. Kwa hiyo kazi ile ya uponyaji imefanya ile eneo lote, ile familia, ile nyumba yote iweze kuwa imepona kwa namna ya pekee. Kwa hiyo uponyaji ni zaidi ya mwili. Wamepona roho zao kwa sababu sasa tayari wana imani, wana amani, wana furaha kwa ajili ya yule binti kupona tu mwili. Kwa hiyo uponyaji wa Mungu ni zaidi ya mwili. Kwa hiyo unapomuomba Mungu uponyaji wa namna yoyote, usifocus kwenye mwili peke yake. Tumeumbwa mwili na roho, ukamilifu wetu ni mwili na roho. Kwa hiyo tunapoongea na Mungu tusifiche mengine, tuongee na Mungu kwa ukamilifu wake, na Mungu atatupa uponyaji tunaohitaji kwa ukamilifu wake. Lakini fundisho la sita na la mwisho ni kwamba imani, lazima tuwe na imani yenye uvumilivu. Imani inahitaji uvumilivu. Imani inahitaji uvumilivu kwa sababu gani? Watu wengi wanasema tu sijaona, sijatendewa, kwa sababu wana haraka. Anataka akifanya hiki muda huo waone kile ambacho Mungu amefanya, au ili aweze kusema kwamba Mungu alinifanyia. Ndugu zangu, maisha hayako hivyo. Nilisema kwenye video za nyuma huko kwamba huwezi kuvuna kupanda leo na leo uvune. Unapanda leo lakini uvunaji unakwenda mdogo mdogo. Lazima ufanye hatua kadhaa ndio ufike kwenye kuvuna. Kwa hiyo uponyaji wa Mungu, naamini kuwa na tunatakiwa ili tupate uponyaji wa Mungu lazima tuwe na uvumilivu wa imani. Uvumilivu wa imani. Wale tunaosali novena tutakubaliana na mimi kwamba unaposali novena umeweka maombi yako, ukimaliza maombi unashukuru. Hiyo novena inafuatana na kushukuru, kama vile umekwisha pata lile jambo, ile imani ya uvumilivu. Unaamini kabisa kwa maombi haya niliyoweka ni lazima Mungu atatenda jambo. Ni lazima Mungu atatenda jambo, na kwa uvumilivu huo utaliona hilo jambo ambalo Mungu analitenda. Tuwe na imani yenye uvumilivu, kwa sababu Mungu hachelewi wala hawahi. Mungu anatenda kwa wakati wake, tena kwa ukamilifu, tena kwa staili usiyojua wewe. Kwa staili usiyojua wewe. Wewe unaweza kufikiri Mungu atapitia hapa, Mungu atapitia kwingine kabisa. Utafikiri Mungu atampitia bosi wako, kumbe anapitia anayefagia pale. Utafikiri, yani kuna namna mbalimbali ambayo Mungu anatenda kazi katika maisha yetu. Ili tuweze kuonja tone la upendo hilo, tuweze kuonja utukufu huo wa Mungu, lazima tuwe na imani yenye uvumilivu.
Tunapokosa uvumilivu, tunadhihaki ukuu wa Mungu. Tunadhihaki, maana sasa mbona hajafanya? Si nimwambia mbona hajafanya? Afanye sasa, afanye sasa. Huko ni kudhihaki ukuu wa Mungu, ni kudhihaki utukufu wa Mungu. Lazima tuwe na imani yenye uvumilivu, imani ambayo itatufanya tupokee analolitaka Mungu kwa wakati anaoutaka Mungu. Ndugu zangu, huo ni muujiza wa pili aliyofanya Bwana wetu Yesu Kristo kule Kana ya Galilaya, ya kupona mtoto wa diwani yule, mtoto wa kiongozi wa serikali. Bila kujali mazingira, bila kumfikia yule mtu, na yule mtu akapona. Sisi kwa nini tusiamini kwamba na sisi tutaponywa katika namna ile anayoitaka Mungu? Kwa nini tuache kusema shida zetu kwa Mungu ili tukiamini tutapona? Basi nenda ukajiulize ni mara ngapi umekuwa na shida afu umenyamaza nayo kimya, baadaye ukaanza kulalamika. Ni mara ngapi umekuwa na shida ukaruka huko na huko na huko na hujapata yule mwisho ukaanza kulia tu na kulalamika tu. Mungu yupo, Yesu yupo, mmwagie shida zako, mueleze magonjwa yako, mueleze matatizo yako, yeye atayafanyia kazi. Ndugu zangu, haya ni mafundisho tunayapata kutoka kwenye muujiza wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bado miujiza inaendelea, iko miujiza 7, tumeshamaliza huu wa pili, bado mingine. Basi nikuombe usubscribe, ucomment, ulike ili tuweze kujifunza wote juu ya mafundisho haya yanayotokana na imani yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikushukuru sana kwa kuniangalia, kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Niendelee kukusihi uendelee kuangalia video zingine, na hii ikibidi ukarudie, ukarudie, ukarudie kusudi uweze kuelewa vizuri zaidi na iweze kujenga imani yako, iweze kutengeneza imani yako na wale wanaokuzunguka. Kwa kufanya hivyo, hakika ufalme wa Mungu tutaufikia kama vile Mungu alivyokusudia iwe. Asante sana and bye for now.